Boss. Bwana Bukulu the Boss, imekuwa ni muda kidogo hatujakutana hapa katikati, nadhani mitikasi ni mingi sana na umeniletea talent mpya, lakini kwanza unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka kuja na huyu binti kumletea ili aweze kusikika, kwa sababu wewe pia unafanya muziki, kazi zako tunazicheza, umekuja hapa mara kadhaa ukisindikiza pia washikaji ambao wanafanya muziki.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana moja kwa moja ni mtu ambaye unaifuatilia sanaa na una support kwa kiasi kikubwa. Nini ambacho kilikuvutia na kukushawishi kwamba binti ni mshike mkono kwa namna moja ama nyingine?
Kikubwa zaidi kwamba kilichonishawishi
Nadhani hiyo ikisogea kabisa, yeah.
kikubwa kilichonishawishi kwa huyu binti ni kwamba nimeona anaweza kufanya kitu na nimesikiza ngoma zake tofauti tofauti.
Justar Penza na ninaishi Kahama.
Miogo mnazimulia kwa wajanja hapo, unajua. Au unasoma wewe?
Nasoma darasa la sita.
La sita. Shule gani wewe?
Shule ya Kilima A.
Kilima A. Ehe, unafanya muziki na una kazi ambayo umetuletea. Kabla hatujaisikiliza kazi ya muziki, wewe na muziki umeanza lini na nini ambacho ulikiona kinakuvutia mpaka ukagundua kwamba mimi naweza kufanya muziki?
Mimi nilikuwa naona watoto wenzangu wanavyoimba na mimi nikawa navutiwa nao, yani wanavyoimba na mimi natamani.
Yeah, okay.
Ndio sasa nikaenda kumwambia baba, baba akanipeleka studio.
Huwa unafanya mazoezi ya kuimba?
Waga nafanya lakini so class kwa class, waga nikitoka shule kuna pengine nikitoka shule narudi, nikiwa sijarudi ndo nafanya mazoezi.
Okay. Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 13.
300. Darasa la sita, okay, sawa. Uliwahi shule leo?
Ni lazima niwahi.
Okay. Masomo ambayo unayapenda?
Hisabati naipenda sana na English.
Unaweza ukakumbuka kwenye hesabu sasa hivi mko mada gani?
Sasa hivi hisabati tuko kwenye algebra.
Algebra. Okay. Na science mara ya mwisho mmefikia wapi?
Tuko kwenye mfumo wa damu.
Mfumo wa damu. Inaonekana huko vizuri sana. Kama umekumbuka. Umetisha sana. Umejibu maswali ya ndani ndani sana. Okay. Turudi kwenye muziki wako ambao unafanya. Wazazi wako wanaimba, mama au baba au yoyote kwenye ukoo wenu, shangazi, mjomba, kuna ndugu yoyote ambaye anafanya muziki pia? Hata kanisani labda au muziki wa dini?
Babangu ndo anaimba studio, anaenda studio anaimba pia na kuigiza anaigiza.
So inawezekana umekuwa ukimtazama pia na yeye anakupa fanya.
Ehe, pia na yeye ananishawishi.
Labda ukiwa mkubwa unaweza ukaelewa zaidi, lakini kwa sababu kwa uelewa wako kama mtoto hivi, kwa haraka haraka ni vitu gani ambavyo ukisikia kuhusu wasanii hupendi?
Vitu ambavyo mimi yani sivipendi katika wasanii. Kuna wengine wanavaa nguo ambazo hata hazistahili mfano.
Kama hazistahili. Haya, tuzungumzie huu wimbo sasa ambao umekuja nao hii leo. Haya, huu wimbo ambao umeleta hapa leo unaitwa Najipa Moyo. Wimbo umefanyika vipi huu? Yaani ni mpaka ukapatikana wimbo. Yaani hebu nielezee, nipe ka story ka huu wimbo yani mpaka ukaja ukapatikana sasa.
Story ya wimbo yani. Mi babangu alisemaje? Mimi nilimwambiaje baba?
Yeah.
Hivi baba, kwani tusifanye hivi tukapata wimbo? Baba naye akasema hamna shida. Akawa anaandika kidogo story, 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 wimbo mpaka ukapatikana. Nikasema baba sasa twende studio. Akasema subiria kwanza kidogo bado hujakaa sawa.
Yeah.
Nikasema sawa. Akaendelea sasa kuwa na ila mimi yani niseme tu yani niseme kwamba babangu yeye ndio alitunga wimbo lakini mimi sikutunga.
Okay. Yeye ndo kaandika, lakini wewe ulimpa wazo la kwamba niandikie wimbo wa aina gani?
Ehe. Ehe.
Sawa. Namna ya kuimba alikuelekeza kwamba melody ya wimbo inatakiwa kuwa uimbe hivi baada ya maandishi.
Ehe, aliniambia akanielekeza vizuri.
Kuelekeza, ukawa umekariri mistari, wimbo ukawa wa kwako baada ya kufika studio.
Ehe. Ehe.
Ehe, mtayarishaji wa wimbo, producer wa wimbo ni nani? Ni yeye mwenyewe au ni
Producer
kwa maana ya kwenye mlipofika studio, mtu ambaye amehusika na mdundo na aliyekuwa na kusimamia wakati wa kurekodi
ni yeye mwenyewe.
ni yeye mwenyewe. Okay. Sawa. Wimbo unaitwa?
Najipa moyo.
Okay.
Mimi watu wanaosikiliza nataka niwaambie kwamba wimbo wangu una ujumbe tena, lakini so mwingi sana ujumbe.
Yeah. Yeah.
Na maana inajipa moyo na ujumbe kwa sababu inajipa moyo, lazima kwanza ujipe moyo. So naenda kufanya kitu, akasema jamani leo sijui kama nitafanikisha.
Yeah.
Lazima ujipe moyo kwanza.
Yeah.
Ehe. Kwa ndo kama hivyo watu wanaosikiliza.
Sawa.
Ehe, wasikilize.
Hapa hapo nikazie kwa sababu hii ngoma pia ina video, ipo YouTube moja kwa moja. Kwa ni ngoma ambayo imekamilika.
Okay.
Imekamilika na ina video, video ni kali kutokana na uwezo wetu, basi tulipofanya tumeishia hapa hapo.
Ah.
Kwa hiyo ina video, unaingia YouTube tu unaandika Penza Matirio, unaifungua pale, unaandika Najipa Moyo Justar, unakutana nayo na video yake.
Mm.
Ya hivyo wampokee binti huyu, binti mdogo kabisa anayefanya kazi ya muziki.
Yeah.
Nafikiri music ni japo kwa mtoto mdogo kama watu watajaji sana, lakini si wakubwa tupo na tunalisimamia hili jambo na atakaa kwenye maadili mazuri, na ndio maana na shule anapiga kama kawaida.
Yeah. Yeah. Sawa. Mm. Amekumbuka topic zote wanazosoma sasa hivi.
Nafikiri kama mtu amesikia anaona hatuleta.
Amepata picha. Na anapenda hesabu na science. Ndio masomo ambayo yanaogopwa sana na wanafunzi wengi.
Naona pamoja na English
Na Kiingereza.
na lugha ya kigeni.
Ni hatari sana. Ngoma inaitwa, wimbo unaitwa Najipa Moyo kutoka kwa Justar Penza, wimbo mpya kabisa unaitwa Najipa Moyo. Usikilize afu uniambie pia kama una chochote cha kumshauri huyu mtoto ama huyu binti kwenye huu wimbo wake unaitwa Najipa Moyo.